And leave part of the oath here.
Na tukisalia na taarifa zinazofungamana na masuala ya teknolojia ni kwamba waziri wa teknolojia Eliud Owalo amesema kuwa serikali imeweka mikakati kuhakikisha kuwa taifa linakuwa kiteknolojia kwa kuzindua simu za bei nafuu na huduma za mtandao bila malipo. Akizungumza alipozindua huduma za mtandao bila malipo mjini Wote, Waziri Owalo amesema kuwa serikali itazindua maeneo 25,000 ya mitandao bila malipo kote nchini katika harakati za kuhakikisha wanaotoa nafasi ya vijana kutafuta kazi mitandaoni bila gharama yoyote. Owalo pia amefichua kuwa kuanzia mwezi ujao watazindua simu za kisasa za bei nafuu ili kuhakikisha kila Mkenya ana simu ya kisasa.
Tukisonga hapa mbele mwezi moja, tunataka wananchi wawe na hiyo simu kwa sababu huduma zote za serikali tutaweka kwa mtandao. Maneno ya kwenda kwa maafisi za serikali kutafuta huduma za serikali, hiyo tunataka tukomeshe, ili hata ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa na simu unaweza pata huduma ya serikali ukiwa nyumbani.
There should be an office in markets kama hapa ambapo mtu akitaka huduma ya serikali asitoke hapa, kwa sababu huyu wale tumewapatia kazi wanafanya hapa, akitoka hapa panauza nyanya akaenda Huduma Center hapa anaacha bure na kazi inaharibika. Kwa hivyo mtusaidie ndio hao wananchi waweze kupata huduma ya serikali wakiwa hapa.